Niombe rais pia, kuna vijana ambao wamekamatwa, vijana wako kwa sel, mahaslas, vijana hawana wazazi, wanaozaa kwa sel. Hawa vijana wako na haki, masaa 24 yamepita, hawajapelekwa kotini. Kwani mnyonge hana haki? Kwani mnyonge hana haki? Hao vijana wapelekwe kotini kesho ama waachiliwe, na wakienda kotini kesho wapewe bondi, si ndio? Kwa sababu ni vijana wa Trans Nzoia, watoto wangu, watoto watoto wangu, mimi nitajaribu njia ya kusimamia watoke kwenye seli.
On recent few weeks has been on the limelight of this country after the dramatic arrest of him in Nairobi by EACC officers. Claiming that the governor has misappropriated used over 1.6 billion shillings in irregular tendering and payment of contractors in 3 or 4 major projects that are ongoing in Trans Nzoia governor or in Trans Nzoia County. And the government were hubs in arms to arrest the former Rift Valley Regional Commissioner who has served in the police sector or the security sector. Trans Nzoia governor has been on the rise to unite the Luhya community, saying the Speaker of the National Assembly and the Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi have gone into government with their own stomach, forgetting the entire community. The governor has come with a slogan called Tawe, which is famously gaining momentum in western part of the country. And what stands out that George Natembeya has been a critic to this KK government for a very long time, since inception of his to office in 2022. And on the recent remarks he made after he was released as a cash bail of a 500,000, a bond of 1 million, Natembeya, when he was going back home, he went through a Western tour where he landed in Kisumu Airport and cruised through Bungoma and the other parts of Western Kenya. And during that function, he said that President William Ruto should not target his children, but rather deal with him peke yake, and the president to leave his family and his children out of this because they are not involved. Such remarks from a kind of a person of that caliber raise a lot of question in terms of security status of. Remember, even the president himself, when he was the deputy president, he said the same words to former President Uhuru Kenyatta. And after being released, he was barred to not to even go close to the office for another 50 days or 2 months before the EACC conclude investigation to allow him to work in his office from Kitale town, which is the headquarters of Trans Nzoia County. Now, the governor is working in sub-counties, like he is now in Kimilili constituency, where is the sub-county office for the county government of Trans Nzoia. And it begs the question, how safe if you are a critic of KK government. We have seen the recent casualty of a critic to Kenya, KK Kenya Kwanza government is the MP Koimburi, who is being said now that he abducted himself and scripted the whole story, which does not sit right. Even the security state have said they cannot confine how the event unfolded. It begs the question how serious is the government is in handling such matters. The governor has gone ahead and said that even though he is barred for not attending office for the entire 2 or and a half years remaining to 2027, he will continue to champion for the Luhya community rights. Here is the full clip of what Natembeya said in that statement.
Kulikuwa na masharti ambayo mahakama ilitoa. Mojawapo ilikuwa ni kwamba usiende kwenye ofisi yangu kwa muda wa siku 60.
60 days. So ofisi yangu ni ile mahali wanakaa, not even county headquarters, ile tu ofisi ambayo mimi kukaa ni kama hii ofisi sasa nisiingie pale. Ningefanyia ofisi hata ningefanyia hata kazi kwa boardroom ama kwa ofisi ya CEC moja ama chief officer kule agriculture. Ama hata ofisi ya deputy county governor ningefanyia kazi pale. Lakini mimi nimeamua kwamba nitafanyia kazi huko mashinani. Tumejenga hizi maofisi sub county administrators. Ni nzuri vile mnaona ni nzuri sana. So nitakuwa nafanyia kazi hapo. Kwa mfano leo niko kwenye sub county ya Kiminini na watu wa Kiminini wanakuja kuniona. Watu wa Kiminini wako na their own unique problems. So wakati mwingine unajua kule county headquarters watu wanakuja kutoka all the sub counties wanafika hapo, inafika mahali labda watu wataweza kuona wote. Lakini kwa sasa nashughulikia masuala ya wakazi wa Kiminini. Siku nyingine pia nitakuwa kule town, kuna mahali nitafanyia kazi, alafu nitaenda kule Kwanza, nitaenda Saboti, nitaenda Endebess na pia nitaenda kule Cherangani. Other than Saboti ambayo inakuja mpaka town, iko covered na town na pale labda kuna facility nzuri sana za sub county administrator maana anafanya kazi town. Hizi zingine zote kuna facilities kama hizi ambazo nitakuwa nafanyia kazi wananchi. Na kabla twende, nitakuwa najua kwamba leo gavana atakuwa hapa. Kwa mfano hapa wakati nilikuwa natoka Nairobi nilikuwa nimetangazia hapa Kiminini kwamba nitaanza kufanyia kazi wapi hapa Kiminini. Kwa hivyo wananchi wanajua kwamba kama gavana ako wapi hapo Kiminini. Na pia imaanishi kwamba niko hapa Kiminini mtu mwenye na jambo la dharura kutoka sub county nyingine hawezi kukuja. Hapana, watu watakuja tu hapa tutawahudumia. Hivi karibuni nitakuwa na mkutano na ma CECs wamekuja hapa. Wani brief tu for the last 10 days ambayo sikuwa kwa ofisi, kazi imeendelea tena namna gani. Maana licha ya challenges zote, la muhimu ni kwamba wananchi wa Trans Nzoia lazima wapate huduma na wanajua vile sitafanya kazi. Wache ile mambo mengine watu wengine wanasema, reality iko hapa, na mimi najua niko na jukumu la kufanyia watu wangu kazi na kazi itaendelea. Vile nilisema ofisi ya governor iko mahali governor yupo. Hata nikienda kule kwa soko, hapo ndio ofisi ya governor itakuwa. Nikienda kule mahali pengine kwa mkutano, hapo ndio ofisi ya governor ipo. Ofisi ya governor sio jengo, ofisi ya governor ni service. Kesho nitafanya cabinet meeting, labda nitafanyia hapa ama nitafanyia kuna ofisi nyingine yetu kule mjini. Huduma inaendelea. Watu wasilete propaganda kwamba governor aliambiwa asiingie kwa ofisi kwa siku 60. Hapana, hapana, hapana. Mimi niko afisini. Ile physical office, ile space governor huwa anakaa pale, governor's office, ndio sitaingia pale. Labda kuna mama atakwenda kuangalia pale na wako na freedom. Na mimi nimeachilia sitakanyaga kule for the next 60 days. Hiyo headquarter ya county ya Trans Nzoia. Mimi sijakatazwa, lakini sitaenda pale ili watu wapate nafasi ya kufanya ile kazi ambayo wanataka kuifanya pale, waangalie ili kweli ubainike.
Niombe rais pia, kuna vijana ambao wamekamatwa, vijana wako kwa sel.